Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Moras TV, tuko live, tuko live, tuko live na kusihi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu juu ya game ya Yanga ambaye atakuwa dimbani wakikipiga na Tabora United pale mjini Dodoma. Sasa bwana, nitazungumza na shabiki moja wa Yanga hapa ili tumsikilize yeye ana maoni gani juu ya game ambayo itachezwa pale saa 1. Moja kwa moja namsogelea bwana mkubwa hapa tuzungumze. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema she.
Kwema kwema.
Kwema she.
Bwana mwananchi, kama mwananchi leo umejiandaaje kusherehekea ushindi ambao utaenda kupatikana juu ya gemu ya leo dhidi ya Tabora United?
Tumejiandaa vizuri, of course, tumejiandaa vizuri. Ukizingatia kwanza ni mechi ya mwisho ya msimu, kwa hiyo ni funga mwaka hii. Uwezo ukaanza vibaya, lazima utaanza vizuri ili uwe na mwendelezo mzuri, na lazima utamaliza vizuri ili uwe na mwisho mzuri vile vile. Kwa hiyo mechi ya kwanza tulifanya vizuri bila shaka, hata hii ni mechi ya mwisho na tunaelekea kusherehekea sikukuu. Hatuwezi tukasherehekea Krismasi kesho kutwa tukiwa tumefungwa au tumepata matokeo mabaya. Kwa hiyo lazima pale uhakika wa goli 3 kuanzia 3G, mtandao wa 3G kidogo ndo tushatoka kwenye 2G sisi.
Imeonekana kila game yani nyingi tu wakifunga Yanga ni kuanzia goli 3 kwenda mbele. Siri yake ni nini hasa, ukizingatia kwamba hakuna mshambuliaji ambaye ni maalum kwa ajili ya ufungaji kama msimu uliopita ambapo tulikuwa tunamtazamia Mayele awe mfungaji?
Hapo mimi ninachojua ni scout tu ya timu, uongozi mzuri, unajua yani mzazi akiwa mzuri anatafsiri hata mtoto vile vile, watoto anaowatoa au watoto au matunda yake, au mmea mche ukiwa mzuri vile vile hata matunda yake yanakuwepo na kwa hiyo bila shaka mimi hapo naweza nikasema kinachochangia ni bidii ya uongozi, ubora wa uongozi, scout ya wachezaji, fitness ya wachezaji, bidii za mchezaji mmoja mmoja. Unaona, ndio maana utakuta kama hivyo Yanga inatukanwa kwamba haina mshambuliaji, lakini mpaka sasa mfungaji bora wa msimu ni Aziz Ki mpaka sasa hivi, mfungaji bora ambaye anaongoza magoli mpaka sasa hivi tunaelekea ukingoni sana, anayeongoza ni Aziz Ki ambaye ana magoli ni 9. Kwa hiyo hapo ni bidii tu za mtu mmoja mmoja. Bila shaka najua hivyo eti kwa uelewa wangu.